Na mtazamaji, miundomisingi duni katika shule za umma eneo la Merti, Samburu Kaskazini imekuwa sawa na mwiba kwenye kidonda katika kulemaza masomo eneo hilo, hali ambayo imeyachochea mashirika yasiyokuwa ya serikali kuboresha miundomisingi shuleni ili kumpa mazingira bora mwanafunzi mfugaji. Mwanahabari wetu Bonface Barasa anaarifu zaidi.
Ni makumi ya wazazi na wadau mbalimbali wamekongamana katika shule ya msingi ya Merti Samburu Kaskazini kwenye ufunguzi rasmi wa madarasa yaliyofadhiliwa na shirika la World Vision. Hapa wadau wakiibua masuala chungu nzima ya miundombinu duni kulemaza masomo.
Nilikuwa na madarasa matatu ambayo imejengwa ni permanent. Madarasa mengine yote ilikuwa ni ya mbao. Wakati wa mvua ikinyesha inanyeshea watoto kwa sababu mabati kuna vimo pale. Wakati wa upepo kuna mwanya kila mahali. World Vision ndio wamefanya kitu kikubwa sana ambayo hatuwezi sahau kama shule na kama community, kutujengea madarasa mane, madarasa mzuri sana ambayo iko na nafasi ya kutosha. Hayo mambo yamefanya wanafunzi katika shule hii kupunguza mambo ya kukosa shule.
As Kenya Big Dream, we are partnering with the community, county government and also the national government in ensuring that the children from this community access to quality education. And here today we are celebrating the Merti community for the 4 classrooms that were constructed by World Vision here to ensure that these children from this community access quality education.
Wazazi wa shule hii wamekaribisha hatua hiyo na kusema inaboresha mazingira ya kusomea kwa wana wao.
Tumekubali kabisa kuweka watoto wetu shule. Tumetoa mambo kusema tunapatia watoto mzee, tunapatiana watoto ikiwa kidogo. Maneno ya ng'ombe hatutaki sasa, tunataka kuweka watoto wetu kwa shule. Kwa hivyo tumeshukuru sana, tumeshukuru sana World Vision.
Sisi tutaingia ndani ya mashinani, hata wale walioko kuhamahama huko tutajaribu vile tutaongelesha kwa hekima. Mungu atutangulie ili turejeshe watoto shuleni. Hili fadhili mmetufadhili isiwe bure.
Tungependa kuhimiza jamii ya kwamba waashe mambo ya kuwapeleka watoto kule kuchunga wakiwa wachanga, wawalete wote shuleni, kwa sababu saizi hata serikali ilisema lazima kuwe na 100% transition na hawa watoto retention yawa iwe pia hapa shuleni, waziletwe shuleni na wazitolewe tena shuleni.
Naibu kamishna wa eneo hili ametoa changamoto kwa wafugaji kuhakikisha wanawapeleka wana wao shuleni badala ya kuwatumia kuendeleza ufugaji, hususan mifugo wanapokuwa malishoni.
So ni wajibu ya wazazi, wale watoto wenu ambao mnapeleka kwa buzi, wale watoto wenu mumeachilia waende kuangamia, wote tuweze kuwaleta kwa shule, kwa sababu hiyo tu ndio njia ambayo itaweza kufanya hii area yetu iweze kukua sawa na area zile zingine ambazo tunasema zimeendelea.
Suala la uhaba wa madarasa na miundomisingi duni ni suala ambalo limezidi kutatiza elimu katika jamii ya wafugaji. Bonface Barasa, Runinga Citizen, shule ya msingi ya Merti, Samburu Kaskazini.